Serikali ya kitaifa ina mpango wa kununua ngozi zitakazokusanywa humu nchini kutoka kwa wafugaji. Ngozi hizo ambazo zitatumiwa kutengeneza viatu vya ngozi zitawasaidia wafugaji kupata mapato zaidi kutokana na mifugo wao. Rahma Rashid anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Lamu.
Familia zaidi ya 1,000 waathirika wa mafuriko vijiji vya Chalaluma, Moa, Dide Waride wamepokea chakula cha msaada kutoka kwa Rais kupitia Waziri wa Uwekezaji Abubakar Kwiji. Ni chakula ambacho kitaweza kuwasaidia hususan mwezi huu wa Ramadhani. Kumbukwe baada ya mvua ya mafuriko kushuhudiwa mwaka jana, kila kitu chao kiliweza kusombwa wakasazwa bila chochote kile.
Kwa vijiji hivi kwanza viko na Waislamu wengi, pili hivi vijiji vimeathirika sana na mafuriko hivi majuzi, na Mheshimiwa Rais alisema kuje nijumuike na wao katika hii mambo ya iftar.
Na sasa ziara hii kwa maeneo haya ambayo kwa maeneo yaliathirika pakubwa na mvua ya El Nino, watu waliweza kuhama makwao, waliathirika kihali kiuchumi na kihali nyingi. Kwa hivyo ni wakati mwafaka na kwa maeneo yaliyostahili kabisa kutembelewa kwa wakati huu.
Mpaka sasa manyumba mengi, kama mngetembea ndani, manyumba mengi yako chini, watu ni maskini, hawana ajira, vijana wako manyumbani, lakini vile vile alhamdulillah, tunaimudu, tunaishukuru sana Bwana Ruto.
Mgeni aje mwenyeji aponye. Kwa hivyo wenyeji wameponya na tutarajia wataponya zaidi. Na mimi maoni yangu kwamba hii ni ishara ya kwamba ile hii Hustler Nation ni kwamba ndio hii haswa ile dhati ya ile Hustler Nation ni watu wa chini kabisa ndio hawa. Kwa hivyo wamefikiwa na PS kupitia suluhu kwa rais, na imani yangu mimi yatatekelezwa haya mambo.
Nafikiri umelenga ndipo kwa kuja Dide Waride. Hiki kijiji kimekumbwa na masaibu kwa sababu wakati wa kiangazi, kiangazi huanzia hapa, na wakati wa mafuriko, mafuriko huanzia hapa.
Kwa sababu ile ngozi ni one of the priority value chain ambao Mheshimiwa Rais ameweka, inaitwa leather and leather products, na Mheshimiwa Rais amesema kwamba kama baada ya miaka miwili mitatu hivi tutakuwa hatununui tena viatu vya ngozi kutoka nchi za kigeni, tutakuwa tunazitengeneza wenyewe kwa sababu sisi tuko na uwezo. Hapa Kenya sisi katika mambo ya ufugaji sisi ni number 3 in Africa. Tuko na mifugo mingi, na kama tuko na hiyo mifugo na tunachinja wingi pia, lakini mangozi huwa tunazitupa na hatujui vipi vipi zinatumiwa kufanya nini. Kwa hivyo sasa serikali iko na mpango ya kukusanya hizi ngozi ili iweze kuweza kutengeneza hizi bidhaa ambao tunaweza jitumia wenyewe badala ya kununua kutoka nchi zingine.
Na kama tulivyoweza kusikia kauli ya Abubakar Kwiji kuhusiana na kuimarisha maisha ya wafugaji, kwani wanachotegemea pekee ni mifugo, na kunapokuwa na kiangazi au mafuriko huathirika pakubwa na kuhitaji msaada wa dharura, chakula, fedha. Ila kwa mradi huu wa serikali ya kitaifa kwamba itaweza kununua ngozi kutoka kwa wafugaji ili kutumia ngozi hizo kutengeneza viatu humu nchini, kwani taifa la Kenya ni nambari 3 katika idadi ya mifugo bara Afrika. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.